Na watu wasiojulikana wamempiga risasi na kumjeruhi mmiliki mmoja wa shamba huko Rumuruti katika kaunti ya Laikipia. Lucy Jennings mwenye umri wa miaka 50 alivamiwa na kundi la watu hao jana alipokuwa akielekea kanisani na kumpiga risasi na kumjeruhi. Wakati wa shambulizi hilo, Jennings alipata jeraha la risasi kichwani na mkononi. Familia yake pamoja na marafiki walifaulu kumwokoa na kumkimbiza katika hospitali ya Rumuruti kwa matibabu kabla ya kuhamishwa hadi katika hospitali ya Pope Benedict mjini Nyahururu ambako alilazwa. Kulingana na wenyeji, hili si shambulio la kwanza kushuhudiwa sehemu hii.
Leo asubuhi tumepokea simu kwa msichana dadangu, akaniambia sister yangu amepigwa risasi akienda kanisa na Rumuruti hospitali. Sasa tukiwa family tuko na huzuni sana, kwa sababu hata iko wakati hakuwa anaenda kanisa, hakuwa anatokea, akitaka kutokea anaita boda ndio asijulikane anatokea, na ni haki yake hata kutokea na kwenda kanisa.
Mambo haya tumejua amekuwa akipigania shamba lake. Watu wamekuja, kabila fulani wamekuja, wamevamia hiyo shamba, wamekatalia huko, na serikali iliingilia na ikaja huko, lakini hajapata haki yake. Mwaka uliopita hakuna mavuno ilifuniwa katika shamba. Jamii moja ilijihami na ikasimama na ikalisha mashamba ya watu.
Hii watu imetusumbua muda mrefu. Mimi nasikia huzuni sana kwa hiyo watoto kwa Wambui, kwa sababu ni watoto ya dada yangu. Wakaaga wakawasha watoto yao. Mnyang'anyifu sasa akaingia, ametuletea shida. Mimi naomba serikali ya Kenya hii waangalia maslahi ya watu kama hao. Kunyang'anya mtu mali yake. Kabila fulani imezidi kutunyang'anya kila mtu mali yake.
Zaidi ya waendesha bodaboda 1500 mjini Kitengela wame